Kuchaguliwa pia ni mipango ya Mungu. Yule mbunge wa Busanda amegombea mara 4. Kwa hiyo miaka 20 alikuwa anagombea tu. Alipogombea miaka 5 iliyopita nikamchukua nikamteua kuwa DC. Mwaka huu ndiye anayegombea pale Busanda wa Geita. Hata waliogombea mwaka huu msikate tamaa. Nafahamu kwa mfano wewe umegombea na Nditiye karibu mara mbili, mara tatu. Mara tatu. Usikate tamaa, vumilia. Nasema uongo? Maisha ni changamoto. Hata kwa madiwani hivyo hivyo. Basi kama tumeelewana, naomba madiwani mnyoshe mikono hivi. Muangalie wapiga kura. Geukeni hapa mje mjipange hapa. Mpange mstari. Haya, mnyoshe mikono juu hivi madiwani na Mungu awaone. Sisi wagombea ubunge wa udiwani,
Sisi wagombea ubunge wa udiwani
tumesimama mbele ya wananchi wa Kibondo
tumesimama mbele ya wananchi wa Kibondo wa vyama vyote,
wa vyama vyote tukiwaomba kura. Tunapenda kuahidi tutakapochaguliwa
tutakapochaguliwa
tutawatumikia wananchi wa Kibondo kwa nguvu zetu zote.
tutawatumikia wananchi wa Kibondo kwa nguvu zote.
Tutapambana na rushwa,
Tutapambana na rushwa,
tutapambana na matumizi mabaya ya fedha kwenye halmashauri.
tutapambana na matumizi mabaya ya fedha kwa halmashauri.
Siku zote tutakuwa kwa ajili ya wananchi, hasa wanyonge.
Siku zote tutakuwa kwa ajili ya wananchi, hasa wanyonge.
Mungu tusaidie. Asante sana. Wangapi watawapa udiwani hawa wananchi? Na wangapi watampa mbunge Nditiye? Ninawashukuru sana. Na wangapi mtanipa na mimi ndugu zangu? Kibondo oye!